Sawa. Bana, naona kwenye stage kule wana perform ni TMK pale wakina Juma Nature na Dazai hapa alikuwa na vibe nao, unakumbuka mbali kidogo.
Sana kitambo sana watu kama wale.
Enzi hizo disco vumbi.
Disco vumbi yani mnaikiwa mabati kiingilio 500.
Wapi ulikuwa unaingia?
Hiyo tulikuwa tunaenda sehemu moja pako maeneo ya Tabata panaitwa Mnarani.
Kipindi hicho na maana ukikutana na Juma Nature huko.
Walikuwa wanakujaga unapiga nao picha. Ndio maana nikauliza yule mwenye mbavu ndio Juma Nature. Kuna mmoja kaka vaa uniform mwanafunzi ndio maana yule ndio Juma Nature. Na umeona kapungua. Au labda maisha.
Maisha.
Kwa kweli kapungua sana. Mimi sikutegemea. Maana muona kama mtoto. Zito kidogo alikuwa pamoja na mwili Juma Nature. Lakini pale namuona kapungua sana. Kwa hiyo nyimbo ya zamani mimi mwenyewe imenikumbusha mbali sana. Yaani kipindi hicho tukienda disco, mtu akinyanyua mguu hivi wewe mwanamke unacheza naye ukashangaa upo kwenye speaker. Maana kuna anacheza ile miatua hivi.
Wanainua wanaume family wanainua mapanga sha.
Kwa hiyo kwani kama wewe uko pale katikati usogee, mnaacha wanaume tu. Yaani vumbi tupu haonekani mtu. Kwa hiyo nimekumbuka mbali sana.
Sawa, leo umekuja Sabasaba na Sabasaba kama hivi mastaa wamekuwa wengi na Dazai sasa hivi wewe pia unafahamika, unakutana na watu ambao wanakufahamu. Unajisikiaje?
Kwa kweli nimejisikia faraja kwa sababu toka asubuhi nimepiga picha na watu. Watu zai zai zai, kwa hiyo nimejisikia faraja. Unajua kuna watu wengine wanaenda kwa waganga wanaloga wapata maarufu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unatoka bila sababu yoyote, bila mganga kumpa hela yako. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Nimekukuta kwenye banda ambalo yupo Dada Gea pia. Ni kitu gani hasa ambacho humu kinauzwa na nini?
Hapa tunauza vijora pambe kama unavyoona. Habari ya mjini, mwanamke kijora. Na ukuta mwanamke yote Uswahilini kama avae kijora sio mtu wa Uswahilini. Kwa hiyo tumefanya biashara kama unavyoona, tumemaliza bidhaa ndo kama hivi, lakini tunaongeza kwa sababu bado sikukuu inaendelea.
Kwa mimi ninavyofahamu Dada Gea ndio kama mtu ambaye amekupa nafasi pia Zai umefahamika na nini.
Yaani ndio bosi wangu anipa ugali. Usiogope kusema. Sema ukweli, funguka, wewe ni bosi wangu anipa ugali.
Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia ama unaweza ukamuongeleaje?
Kitu ambacho kwanza namwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha mema. Pili, bosi wangu wa ringi, bosi wangu ana mbambamba. Umeelewa? Nimekuja hapa kwanza nimechukua kijola bure. Yaani kaniambia chukua kijola, chagua uvae. Bosi mwingine hapa angalia osu unajua? Kwa sababu zee unajulikana toa pesa, lakini mimi yani bosi wangu ana hivi afu unavyomjua yani mtu wa story na kila mtu. Kwa hiyo namuombea Mwenyezi Mungu amjalie, mtu anayekutoa ni mtu wa kumshukuru sana. Kwa hiyo nampenda na yani kifupi namthamini, ndio ananipa ugali mjini.
Sawa, Dazai ni mtu wa Uswahilini na Uswahili unaofahamu vizuri. Acha tuongelee maisha ya Uswahilini na nini. Kuna watu ambao wako Uswahilini huko, watu wanajikoboa bwana. Lakini ukimkuta hapo ukamwambia mbona unajikoboa? Mtu anakuwa haamini, hataki kusema ukweli. Huyu mtu unaweza kumwambia nini?
Kwanza sasa hivi kwanza wanaojichubua kuanzia miaka 14. Yaani kwanza mimi nimechoka. Zamani tuna wazee ndio wanajichubua. Lakini sasa hivi mtoto wa darasa la 7 kushuka chini ukimwangalia kigoko cheupe, yani wanaona kama ule mkorogo ndo dili. Yaani mtu bora asivae nguo nzuri akapendeza, lakini anathamini weupe. Na mimi kinachoniuma wanaweza kang'aa kuanzia mwili mzima, mtizamie ugoko kama kapaka piko. Yaani miguu wagumu kung'aa. Masikio wagumu kung'aa. Na mtu unapomshauri anaona kama una nini? Mimi sichubui, si nani, lakini ukimwangalia kwenye viwiko humu. Kwa sababu mikorogo ya Uswahilini ya bei rahisi, ya kuchanganya cream tano. Wenzetu kidogo masupastar mbalimbali, anaweza akachagua kopo labda la 50,000 akipaka mwili mzima. Sisi tuna rangi mbili. Ndio maana utakuta mtu wa Uswahilini hata usiku itokea tatizo tumekurupushana. Mtu ana ngozi mbili, kiuno cheusi, mwili mweupe. Unasema nyani. Ndio kujichubua kwetu. Lakini unapopenda ukisema mtu anaona. Kwa hiyo mimi nashauri jamani, kujichubua kupo, lakini twende na umri. Na kujichubua tujaribu na mingoko ing'ae. Sababu umekaa na bwana unaonyesha mguu, anaweza kusema kuna mguu wa mtu umepita kwa nyuma, kumbe wa kwako mpenzi wake. Kwa hiyo sio vizuri.
Na ndio wao wanaosifika kutembea na waume za watu.
Yaani kwetu ukiona mtu kachukua mko mchunguze. Ugoko mweusi, yani hata yule bwana kama mimi mke wangu nimetoka tu kwa bahati mbaya. Lakini Uswahilini kujichubua ndio hivyo. Yaani akifanya guu kaka vaa socks jeusi. Huku mweupe. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nachoshauri yani, jamani, kujichubua tung'ae mwili mzima, tunatisha wanaume.
Watu wanaacha wajane kwa sababu ya watu kutoka na waume za watu.
Unaweza ukamkuta mtu bwana yuko labda anaendelea mwenyewe kulea familia, mtu atafanya akumbuke hata mwanaume wake mara ya mwisho alifika wapi nyumbani ama alifika lini. Unaweza ukamshauri nini huyu mtu ambaye yeye anakuwa kazi ni kutafuta tu kupaganisha familia za watu?
Mimi namshauri maisha yaendi hivyo. Kwa sababu kudanga kuna umri na kudanga kuna mataji ya kudanga. Au taji la mume wa mtu aloshinda kuchukua mume wa mtu aje kuchukua tunzo, uliona wapi? Mji wewe mpaka unafika umri watu wale wachukua mume wao wakapewa tunzo magodoro wakaondoka nyumbani. Zaidi zaidi kwa sisi wa Uswahilini utaishia kulogwa, kupata mikosi, wewe utajiona una nuksi. Kwa sababu mimi leo nachukua tonge langu wakati Msanga kuna mganga toka asubuhi ajala chai, ukimpa 50,000 naona kama laki, mimi nakuua. Waganga sasa hivi wamekaa wanapigwa na jua. Mbona nichukulia ugali wangu, shafika kwa mganga wangu shampa laki. Mimi na wewe njiwa wako mmoja tu mweupe chali. Ndio maana sasa hivi vichaa wengi, hali ngumu, watu wanapambana. Sisi zamani tulikuwa tunachukulia fair. Umechukua mume wangu nasema alhamdulillah, sasa hivi hamna alhamdulillah. Ukichukua vita vita tu. Hapa hakuna kushauri. Yaani mimi na ushauri wangu watakuja kufa. Sababu hali ngumu jamani. Poa, neno la hakuna mume peke yako tumekubali. Lakini usimchukue paka kwa mfanya cha familia yake jamani. Hii bana kwa akili. Lakini vijana siku hizi anataka aibe anyanyue kabisa, yaani hadi nyumbani asidumie familia. Sasa vile unamshtua mwenzio. Mimi leo mume wangu hajarudi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wanangu anakaza kupiga miayo. Na unavyojua ushoga wa Uswahilini tunashauriana uganga umbea. Mimi namchukua shoga yangu nampeleka hapo Mkata. Mganga wa kata amejaa Mkata hapo. Si unajua Mkata? Wapo 10,000, 20,000, 30,000 wapo. Kwa hiyo sio vizuri jamani. Mimi kwa ushauri wangu usichukue mume wa mtu mpaka ikapita. Kwa hiyo yaani mchukue mume wa mtu jamani. Mbona hapo maboi tu hawana Kariakoo kule. Maisamu wapo. Chukua mpeke nyumbani akaishi, mkaishi. Wanaume hawana vyumba.
Yako wapi mainsema unapatikana?
Wapo huko Agreo masharobaro, madalali wale wa simu, wa nguo. Mchukue mmoja ambaye tu tukaishi nyumbani. Anakubali anaishi.
Watu wanataka ambao tayari wana fedha kidogo, sasa anachukuaje?
Wana fedha wapo sehemu nyingi. Kuna beba zege, wanabeba zege wana fedha zao, hawana mtu wa kuwahudumia. Chukua mbeba zege wako kampumzishe nyumbani. Kwa sababu mara nyingi mapenzi ya Uswahilini sio kama wana hela. Mwanamume kakupa 5,000 ya kula, 10,000 anabebwa hivyo na hela yake. Kusema ana hela Uswahilini hakuna. Ndio vitunda labda mchana kaja na kinanasi, kaja na vidizi, shoga kaona vile vidizi vimemtoka roho, ndio anakubebea bwana wako. Na wanaume zetu akili hawana. Wanaangalia, hawaangalii mbele, wanaangalia hapa. Kesho na kesho kutwa umembwaga na anakushikia bisu, anakuja kukuua. Unajua matukio mengi sasa hivi wanaume wanaotua sana. Mimi mwenyewe mwanamume wangu nyumbani ukiletea mbamba mimi kasema nitakuwa unaniua nini na umeshindwa penzi. Wanaume wanatufanyia visa afu wanatuua. Umesikia watu wapigwa bastora?
Wanasemaga uchawi uende kwa mentali. Uswahilini inasifika kwa uchawi tu wa kidogo kidogo. Mtu anamloga mwenzie asipate riziki, mtu kwa nini asiroge akapata yeye pesa?
Kwanza ni kwamba uchawi hamna, huyo hajamkuta. Uchawi upo na wa pesa upo. Na loga biashara yangu niuze. Mama nani anauza, mimi siuze. Namtia mbunga auze, unauza. Si unafanya mbona? Uchawi biashara upo, uchawi wa Uswahilini upo. Kuna uchawi aina nyingi baba. Kuna kumloga mume, kuna biashara yako itoke, ung'ae, mtaa mzima ujulikane wewe upo. Ila sio ganga ganga hawa unawachukua chanika si panda gari.
Mpaka Mkata.
Mkata uko Tanga vijibweni wote kumaliza. Lakini ukisema kwamba mtu anamloga, huwezi kumloga mtu bila sababu. Unamloga kutokana na sababu. Ndio maana nikasemaje, dunia imekuwa ngumu. Kama wanavyosema mwenyewe, mara nyingi wakina mama wanaachiwa na familia, unajua. Wakina mama sisi tuna roho ngumu. Sisi tunalea watoto kwa uchungu. Baba limekimbia kwa labda Mbeya, linakaa huko linakueuka. Unajua sasa hivi utakuta mwana mwingine anaongea peke yake, unasema huyu kalogwa, sio kulogwa, laana ya watoto wake. Kakimbia familia yake. Sasa kesho na kesho kutwa mimi nimeuza vitumbua vyangu, nimepata manzi wangu, nimemleta ndani, unakuja kutuchomea kibanda moto, unatuua na familia. Zambi.
Sasa wewe ushaenda kwa mganga, ushawahi kwenda?
Mimi kwa mganga nimeenda sana, sitaki uongo. Ila nashindana na waganga kwa sababu natoa 2,000 ya mganga anataka nyekundu nyekundu. Sasa mimi leo sina hela, sijafanikiwa na kupaje hela nyingi.
Ushawahi kwenda ukapewa dawa alafu dawa ikakurudia mwenyewe ama ikaleta matatizo?
Mimi nilipewa dawa na rafiki yangu. Nilikuwa na mwanaume mmoja, yani unajua wanaume kwa design nyingi. Mimi naye binadamu napenda. Kwa hiyo nilipata mwanaume nampenda sana. Na yeye ananipenda, kasoro yake kuchelewa kurudi, kulewa, matusi. Shoga yangu akaniambia, shoga yangu, twende sehemu atulie bwana, 12 arudi.
Mimi kama unavyojua Uswahili tunadanganyana mambo hayo. Tukatoka marafiki tukapata mganga tukampa 3,000. Kumbe mganga yule masharti yake hataki hela ndogo, hataki hela nyingi. Akatupa dawa, kila mtu kachoma kwake, kanuia mtu wake. Shoga yangu nianza kupigwa mimi, yule shoga yangu tulikuwa tu vipigo, mimi mpaka nimekimbia kwa mjumbe. Yule mwenzangu kapigwa mpaka ile jicho limevimba hili. Mimi namuuliza yule shoga yangu, mwenzangu hata mimi nimepigwa, yule mwenyewe nimepigwa. Anampiga yule babu kasemaje? Mliona wapi mganga mwenye akili zake timamu akupe dawa 3,000? Ubaili wenu mama mfanikiwi. Kwa hiyo kumbe hajatupa dawa nzuri. Katupa sie dawa ya moto ya tukute mazito. Kwanza yule mwanaume picha inaanza kaniambia bwana kuona kama mbwa. Kwa hiyo kanipa dawa nimechoma, kumbe nimejifukiza mwenyewe ubaya. Kwa toka siku hiyo nikasema kumbe waganga wa mjini mbambamba. Vijijini hata 500 anachukua. Kwa hiyo ndo akaniambia bwana mimi dawa yangu mmetoa hela yenu rahisi, mmekiona kichomtoa kanga manyoya. Hapa 20,000 30,000 kwenda mbele, lakini 3,000 hakuna dawa hiyo.
Mtu akikushauri kwenda kwa mganga sasa hivi unaweza ukaenda?
Kwa sasa hivi siwezi kwenda kwa sababu kwanza naweza kusema labda siwezi, naweza nikasema siwezi au naweza. Kwa sababu mimi binadamu na familia. Sisi kwetu kuna uswahilini kuna maradhi madogo madogo yanaweza kukukuta ukawa ni mchezo wa mtu, nitakwenda. Lakini kama ya kawaida kawaida sio ya mwanaume, nisha staafu. Siwezi kumloga mtoto wa mwanamke mwenzangu ambaye hujui familia yao labda alikuwa machizi. Unajua mwanamke labda kutoka kwao alikuwa asikii. Wewe utaweza kumtuliza? Labda familia ilikuwa uchizi huko. Unaishi na mwanaume unampikia vizuri, anakula vizuri, asikii. Unamtia mgongoni akaoga, asikii. Kila unachompa asikii, huyo chizi. Kwa siwezi kwenda kuloga.
Na mara nyingi wanasemaga labda wakwe mawifi wanakuwaga kidogo ndo hao wanaongoza pia kwa ndele, yani kuhakikisha bana mtoto wa watu amekuja kwenye familia yao wanamfanyia visa vya hapa na pale. Unafikiri kwa nini Uswahilini inakuwaga hivi?
Kwanza wanakuwa ushamba na loya. Kwa sababu wifi kama wifi au mama mkwe. Siku zote sumu ya mama mkwe na wifi. Wewe umepika kigali chako wapelekee. Sio unapika ugali wako mkwe na magari la pili, wewe ukai. Wewe ujifanye mtumwa kila siku. Umeona eh? Kwa hiyo mimi naona vitu vidogo vidogo kama hivyo, wewe unavyo wafanyie. Umeelewa? Kwa sababu mara nyingi sana mawifi ndio wenye mdomo, mawifi. Mama mkwe kidogo tu na mawifi gubu lao, labda hujampa chakula, kaja kwako, yaani nataka ile umnyenyekee. Ila kwa mimi nafsi yangu siwezi kumnyenyekea mama wa mwenzangu wala wifi wa mwanamke mwenzangu. Tumependana mimi na wewe, maneno yametokea, nenda. Usilazimishe familia ya mtu asiyekutaka ukaing'ang'ania, watakuwa bure.
Sasa ndio ishatokea umempenda sasa mtoto wao na yeye anaishi na familia yake, utafanyaje?
Nimempenda, achague mama mkwe, ni mama mzazi alomzaa. Siwezi kumshauri akatae na mama yake. Lakini wewe mkubwa na miaka 18 umepitiliza, na maana una maamuzi. Hata mwita mamake atakana hataki basi. Sisi Uswahilini uzuri wetu wanaume zetu watuelewa. Mama mkwe anaambiwa live, mama achana na mapenzi yangu, achana na mapenzi yangu basi. Hataki akivuka mstari atakachia hata kibao. Sio kule wanapigwa tu wazazi wanakong'otwa asiposikia.
Wazazi wanapigwa.
Wengi tu hamna kuvua nguo wala kupatalana. Kama mzazi kaanza ugomvi mwenyewe anapigwa makofi.
Unakumbuka story gani ya mzazi ambaye yeye aliingilia mapenzi ya mtoto alafu akapigwa?
Mimi ni story ambayo mzazi alipigwa mkwe. Tena ilikuwa ndani ya familia yangu. Tumeoa, mke anakula vizuri, mama mkwe kila siku shida haziishi. Shughuli msanga anamchukua yule mkwe wetu anampeleka vijijini huko kwenye ngoma. Ndugu yangu alomuoa yule akamuita mwana mkewe. Katika maongezi majibu kampiga mkewe. Mama mkwe kama unavyojua akafunga kanga hapa, kaja anamtukana mwanetu. Mwanangu kauliza bi mkubwa anafanya, akamwambia mpige makofi. Kachezea mabao yeye na mwanae.
Ikawa ugomvi wa familia.
Sisi kwetu hata mama mzazi kule kulijua kuna walevi wengi. Wewe mzazi una mtoto mkubwa wa kiume unaenda kulewa baa, unacheza ovyo. Mzazi anakuja anauliza walimwengu, jamani huyu mama mzazi analewa, anantia aibu. Nifanyeje? Mpige mako mzazi kakosa, Mungu atakusamehe. Anatandikwa makofi pale, mimi mwanangu nimekuza, kwa nini umemkosea mwanao? Hata mjumbe anajua hilo. Nyie kuna wanaogopa eti mama mzazi utavua nguo. Si kule watu wavui nguo, unapigwa makofi unatoka nyumbani.
Inabidi ajiheshimu.
Jeshimu. Wewe mzee mzima unachukua mtoto mdogo mwanao anakuona. Ukipigwa dhambi.
Uswahilini watu wanatoka na watoto wadogo.
Anakuja mtu akamwambia bwana Zai, mama yangu nimemkuta na mvulana.
Nafanyaje? Usimtie mibao, alale chini ale viboko arudi nyumbani. Bi mkubwa anawekwa chini, atandikwa viboko vyake, analia, anaondoka nyumbani. Mwanangu, mwanao wapi? Jifiche. Shona shazaa mwanaume mkubwa, fanya mambo kwa siri. Wewe utakubali wewe? Mtandike tu. Zamani enzi za dini ndo mzazi laana sio, lakini kama kakosea anapigwa.
Sawa bada Zai, acha nikushukuru sana.